Nafikiri mchungaji hakutambua tu kwamba upo, ila kwa vile mimi nimekuona. Huyu ni kiongozi wa ATAPE Tanzania. Naomba apunge mkono tu hivyo watu waweze kumuona huyo hapo. Asante sana, Mungu akubariki. Kuna mwingine tena na mke naye yupo, naye apunge mkono. Safi sana. Bwana awabariki sana. Nitakuandama kote nitakapoagizwa, wewe ukiniongoza nami nitaandama. Endelea kuja. Nitakuandama kote na ulinifia, kwa neema yako Bwana kuandama. Bwana awabariki sana kwa utiifu wenu. Mlimtii Mungu na wala sio mimi, hivyo mpokee baraka za Bwana. Nianze na mimi na maneno machache. Mwaka huu wa 2022 natamka kwa tahadhari sana, maana kuna rafiki yangu mmoja mshabiki mkubwa sana wa timu maarufu Tanzania, anaitwa Mzee Mpili. Jamani, mbona mnacheka jamani? Mnamfahamu sana. Aliongea kwa ujasiri wote kabisa, anasema sisi tutaendelea kushinda kama tulivyoshinda mwaka 2032. Sasa kumbe anamaanisha 22. Huu mwaka Injili inatimiza miaka 50 hapa Dodoma. Kwa hiyo tulikuja kuishtukia baadaye kwa sababu hatukuweza kuikumbuka kwa wakati, lakini ilionekana kwamba mwaka huu ndipo Uadventista unatimiza miaka 50 Dodoma. Na kwa sababu hiyo tutakuwa na sherehe za utume. Nimesemaje? Ni imani yangu kwamba baadhi ya makanisa tayari wameshaanza kupata hizo barua, lakini sherehe za utume zitaanza na effort. Kila mtaa utafanya effort kwa muda wa wiki ngapi? Haijalishi effort itachukua mazingira gani, hata kama ni kanisani kwenu hapa, nyie fanyeni popote effort rahisi ya gharama nafuu, lakini hatuwezi kufanya sherehe za utume bila utume. Naongea na watu au na binadamu. Yaani itashangaza hata kwa malaika wa mbinguni, tunakaa chini na kula vyakula badala ya kubatiza. Kwa hiyo wiki mbili effort ndio sherehe zinafanyika hivyo. Na kamati zimeshaundwa tayari, na kwa bahati ya ajabu ambayo hata mimi sikuielewa, Mzee Butoto, sikuelewa hata mimi, mwenyekiti na katibu wanatokea hapa hapa. Si yule mzee wetu ni wa hapa hapa, alafu na wewe ni wa hapa hapa. Katibu msaidizi ndio sijui anatokea upande gani yule bwana. Dodoma Kati, Ni wa Dodoma Kati yule. Kwa hiyo kuanzia tarehe 10, tarehe 22 kama sijakosea, mpaka tarehe 5 tutakuwa na effort zinaishia hapo. Tulikusudia kwamba ikifika tarehe 5 tuwe na ibada ya pamoja jiji zima ya kuhitimisha sherehe hizi jiji zima, lakini huenda tarehe ikabadilika kwa sababu ya mabadiliko mnayoyafahamu ya uongozi yaliyotokea. Kwa hiyo huenda tarehe zikabadilika, lakini sherehe za utume ziko. Unaweza ukasema sasa, mchungaji, effort za wiki mbili kwa haraka namna hii tunafanyaje? Nisikilize vizuri. Inapokuja kwenye hoja ya kuongoa roho, Mungu ana staili zake, hata mimi mwenyewe sizijui. Mnaweza mkashangaa tunasukumwa kufanya effort kwa ajili ya mtu huyu ambaye hata hatumjui. Idadi ya watu tunaowabatiza sio hoja mbele za Mungu, ila idadi ya watu tunaowafikia ndiyo hoja. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa au arudie. Amesemaje? Nirudie. Idadi ya watu tunayobatiza sio hoja mbele za Mungu. Mungu hatishiwi na amebatiza watu 20,000, haimtishi Mungu. Ila Mungu anachoangalia, mmewafikishia injili watu wangapi? Mwisho wa kunukuu.
Kwa hiyo mara nyingi mimi siku hizi hata kuniuliza mchungaji, effort uliofanya ulibatiza wangapi? Situnzi idadi tena, nimegundua yafuatayo. Kutunza idadi kwa mahubiri niliyofanya ya watu niliobatiza itanijengea kiburi. Kwa hiyo nimeamua kufuta. Namba 2, sina target ya kubatiza sana, na target ya kufikisha ujumbe sana. Unaweza ukabatizwa leo au kesho kutwa, I don't care. Hapa kuna kitu kilifanyika kimenigusa mno. Nilikuwa namuuliza mzee Butoto aniombee ruhusa kwa muhusika. Nimesimuliwa nikasikia damu inacheza kabisa. Na Mungu awabariki kwa kuwa na maono ya neema zaidi. Haleluya. Kuna bwana mmoja alikuja wakati mnafanya effort, wito ukaitwa, amelewa. Yuko ndui. Tena wewe ndo nimekuona sana kwenye hiyo video wewe mwalimu wewe. Hata sielewi ilikuwa kwaje mkampitisha kubatizwa. Unajua inataka macho ya kiroho kwenda kinyume na sheria za kanisa. Sijasema za Mungu. Nimesema za nini? Hivi mnajua hizi habari za kusema mkalishe pale mumhoji kwanza ili tuone kama amefaa kubatizwa ni sheria za kanisa. Najua kuna wengine kabisa nikisema hivi mioyo inasema mchungaji mzima unaongea hivi. Siwezi kuuza injili kwa sheria za kanisa. Injili ina nguvu kuliko sheria za kanisa. Haleluya. Kwa hiyo kwenda kinyume na sheria za kanisa inataka maono ya kiroho zaidi. Hii tunayosema kaa pale mnamhoji umeiva kiroho. Wewe ni nani? Sina maana mbatize ovyo. Usije ukanukuu vibaya. Taratibu ziko, lakini tuwe watu wa rohoni zaidi. Mimi sielewi mkambatiza mtu aliyekunywa pombe. Yuko ntwi. Nimeona hata wakati anapokelewa pale bado ziko wapi? Kichwani. Bado zipo kichwani. Nilikuwa naangalia ile video nikasema lakini matokeo yako wapi? Yule bwana mpaka sasa hivi ni muumini kanisa. Naomba asimame apunge mkono mahali alipo. Huyo hapo, umeona tangu aliyovaa? Angalia sasa. Umeona? Haleluya. Haleluya. Amen. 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 Ishia hapo. Maana wasabato wamekolea. Jamani, anayeingia ndiye mke wangu huyo hapo na mtoto wetu anaitwa Messi. Sikiliza nikwambie. Inapokuja kwenye jicho la kiroho, sheria zinawekwa namna gani? Za kanisa. Nimesema za Ellen White anasema mahala fulani, ni bora ukosee kuelekea kwenye neema kuliko ukosee kuelekea kwenye sheria. Yaani kwenye sheria unaweza ukaumiza mtu sana, ila kwenye neema unaweza hata ukaokoa mtu huyu. Kwa mimi napokuja kwenye habari ya uinjilisti, sibishani na Mungu. Mkisikia wito wa kufanya kazi fanyeni. Msije mkatamka neno hatuna hela. Mnaweza mkaweka spika mbili hapa, akaokolewa mtu ambaye Mungu alikusudia aokolewe. Haleluya. Haleluya. Nasema hivi kwa sababu najua tukishasema sherehe za utume, effort wiki mbili, kuna watu wanasema budget iko wapi? Kwenye kuongoa roho hatuangalii budget. Tunaangalia wito tulioitiwa. Haleluya. Nakumbuka siku moja nilikuwa niko Iringa kwenye shughuli za kawaida za conference za field. Usiku nikashindwa kulala, nasikia msukumo wa kutengeneza somo fulani. Nikajilazimisha kulala iligoma. Nikaamka, nikawasha taa, nikaweka simu yangu mbele, nikatengeneza lile somo, nikarusha YouTube. Baada ya siku ninakuta comment, mtu ameandika kwenye ile somo pale chini. Anasema nilikuwa nimeandaa kamba na kwa ajili ya kujinyonga na stuli nimeweka. Ila wakati nasikiliza mziki wa mwisho ni Mkongomani. Anasema ili nivute kamba, automatic YouTube ikaruka ikaingia kwenye somo lako. Nikasikia neno linasema kwa nini unahitaji kujiua? Nikasema huyu mtu ameniona. Anasema baada ya kusikiza somo nikachukua ile kamba nikaichoma moto. Anasema niko hai hadi leo. Usibishane na Mungu kwenye habari ya utume. Haleluya. Watalikazia viongozi zaidi. Ila leo natamani Niseme nanyi kwa ruhusa ya Roho Mtakatifu, ikifika saa 7 niwe nimeshamaliza kila kitu, ila akikata kabla ya hapo tunatii. Somo linasema mateso yanapokusibu ufanyeje? Nimesemaje? Najua kwenye lesoni yetu ambayo tunaendelea nayo imetupa fundisho la pekee sana, na kwa wale ambao mna tabia ya kutunza lesoni za zamani mtagundua kwamba tuliwahi kuwa na lesoni huko nyuma ambayo pia ilikuwa inaongelea sana maswala ya kupitia kwenye changamoto za maisha, na ikarudiwa tena na tena. Na kila ninaposimama kuongea na watu ninahakikisha kwamba simalizi somo bila kuwapa tumaini jipya, maana nimekuja kugundua mambo yafuatayo. Katika silaha za shetani ambazo anazitumia kuwapata watu ni kuwapa msongo wa mawazo. Ninyi mmeshuhudia hivi karibuni, tumeshuhudia hapa kwetu Tanzania, sijajua kwa mataifa mengine, kumekuwa na matukio ya kutisha ya wenzi kuuana. Ni kana kwamba kila ukiingia kwenye social media ndizo story ambazo unazikuta, na ukitafuta sababu za msingi za mtu mmoja kutoa uhai wa mtu mwingine hazipo. Unaweza ukaniuliza, mchungaji, kwa hiyo ipo sababu ya msingi ya mtu kutoa uhai wa mtu mwingine? Ndiyo. Wameshtuka. Kuna vitu 6 ambavyo anachukia Bwana Mungu. Kwanza, macho ya kiburi. Mnakumbuka eh? 2, ulimi wa 3, mikono imwagayo isiyo. Kwa hiyo kumbe kuna kinyume chake. Sasa ikifikia hapo tunaachia serikali, maana ndiyo ambayo ina majaji. Kwa hiyo mtu anapelekwa, akina Butoto hao wanajaribu kumtetea katika sheria zao, ikishindikana jaji ndiye anayetoa kauli ya mwisho, anasema huyu inapaswa anyongwe kwa sababu ya ushahidi uliotolewa. Lakini kama wewe sio serikali, wewe sio jaji, huna mamlaka. Sasa tumeshuhudia vituko vya ajabu, na ukiuliza sababu, unakumbuka ile ya Mwanza, sema nilipiga missed call kadhaa hakupokea. Mwingine unasikia, kuna siku moja mzee Siro alisema neno hili la msingi sana nikalipenda. Anasema kuliko kumuua si muachane. Nimemnukuu Siro, sio mimi. Yaani kwa nini ifikie kiwango mpaka umuue mwenzako? Lakini matukio haya yanaendelea kila kukicha. Kuna theories nyingi, wanasaikolojia wanatoa mawazo yao, kwa nini hii imetokea hivi, kwa nini tumekuwa hivi. Wana theory nyingi katika saikolojia. Ila mimi ukiniuliza, na sababu mbili ambazo nimeziona ndio sababu kubwa sana. Moja ambayo nimeigundua kwa mtazamo wangu mimi ni kwamba jamii ya sasa, akili za jamii hii, vijana wetu hawa wote ambao tunawaona, watu wazima walioko hapa, uwezo wa kustahimili mikiki ni mdogo kuliko babu zao. Maana mimi sijaona kesi mpya. Wazee wetu waliotuzidi umri waliokaa huko watatuambia. Mimi sijaona mgogoro wa ndoa mpya ambao tunasema huu ni mpya duniani, ilikuwa. Kwa nini wazee wetu waliweza kustahimili? Tukaenda zaidi hapo. Chuo Kikuu cha Harvard, ambacho ni kati ya vyuo ambavyo vinafanya research sana duniani, wameanzisha kitengo maalum katika saikolojia ya akili ambao watu wanaanza kuchukua masomo hayo, na mimi ni mteja wake pia. Wanakiita nutritional psychiatric, ambapo wanafanya tafiti juu ya uhusiano wa lishe na tabia za kisaikolojia. Wamekubali mambo yafuatayo: ulaji wa vyakula vya viwandani na utumiaji wa sukari kupindukia na kutumia omega 6 kuliko zidi kiwango kumesababisha akili zetu zishindwe kustahimili mikiki. Kizazi cha leo kinapenda shortcut. Na waambie tu hapa sasa hivi, 2 mara 3 jumlisha 4 toa 7 mara 73. Anafungua calculator. Shortcut. Rushwa ni shortcut. Baba anamtoa kafara mtoto ili apate pesa, shortcut.
Anaona kwamba haiwezekani kupambana na maisha, anasema si bora nimtoe tu nijue moja. Mlikuwepo kwenye makambia ya mwaka jana, profesa akituambia kule nchini kwao kwamba kuna vijana ambao ni matajiri, ana kila kitu anachotaka, lakini wanadumu na utajiri huo, akifika miaka 30 anakufa. Na akiulizwa anasema kabla ya kufa kwake anasema ni bora nile ya hapa nijue ni kabisa nimekula ili niondoke. Shortcut. Mungu atusaidie sana. Nini kinachoendelea? Mambo yanapokusibu, mateso yanapokusibu, changamoto za uchumi zinapokukabili, matarajio yako yanaposhindwa kufikiwa, ufanye nini wewe kama mcha Mungu? Biashara yako inapo collapse, ilienda vizuri, ulifikia mahali pa mafanikio, lakini ghafla imekuangusha chini, umeingia hasara ya milioni 20, milioni 200, ufanye nini? Kazi yako ilikuwa imekuweka top, uko juu, fitina zikaja, ghafla ukaanguka chini. Ulikuwa ni muombaji mzuri, ulipata kazi kwa maombi, ulifunga na kuomba. Leo unamuona Mungu kana kwamba amekuacha, unapambana peke yako. Ufanye nini? Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kama hujamjua huyu Mungu na utendaji wake, utachanganyikiwa. Mungu ni complicated kabisa. Kuna saa anaweza akakuchanganya kabisa kabisa mpaka ukasema hivi yupo au hayupo. Unaposema hayupo, anakuja kukuuliza ulikujaje duniani? Yupi mtu anayeweza kutengeneza mtoto tumboni? Nani awezaye kuunda mishipa ya mtu? Nani awezaye kutoa amri ya chakula unachokula alafu kiweze kutengeneza nywele na kucha bila kukosea? Ndipo ukikosa majibu unasema ninajua upo, lakini mbona hunijibu? Mungu atusaidie sana. Katika vitabu ambavyo vinaaminika ni vya kale sana ni kitabu cha Ayubu. Baadhi ya wanathiolojia wanadai ni cha kale huenda kuliko kitabu cha Mwanzo katika uandishi wake, japo ninakinzana nao kwa baadhi ya mambo ambayo wanayakuta. Kwa hiyo mimi mwenyewe sijatengeneza hitimisho langu binafsi, lakini kinabeba vitu vizito. Ni kitabu pekee ambacho kinajibu hoja, je, mcha Mungu aweza kupata shida? Kitabu hiki kinakuja kujibu dhana ya Wayahudi ambayo inaaminika hivi ya kwamba ukiona mtu anateseka ujue ana dhambi. Kwa wao wakimwona mtu amepata mikosi na balaa wanasema huyu ni mwenye dhambi. Na mara nyingi ndivyo tunavyonyoshiana vidole makanisani. Mtu akikumbwa na shida watu wanamtazama wanasema kuna kitu alikosea. Ni kweli kuna sheria za asili, zipo kwenye kitabu cha Ayubu, zipo kwenye sayansi ya saikolojia, zipo kila mahali. Ni kweli zipo, lakini sio mara zote zinafanya kazi kama unavyofikiri. Kitabu hiki kimejaa hekima ya ajabu sana. Kitabu hiki kimejaa uhalisia na ukweli kuhusu maisha yetu. Ndugu zangu wote mnaonisikiliza hapa, inapokuja kwenye hoja ya Mungu na wewe, mnajadiliana wewe na Mungu kwenye jambo lako ambalo umekosa majibu, acha unafiki, mwambie ukweli Mungu. Kama kuna mahali unajisikia kama Mungu amekuonea, usipige kona, mwambie ninajisikia kana kwamba unanionea. Kwa kuwa muwazi ndipo utapata majibu sahihi. Kuna mtu anaweza akanitazama hivi akasema, mchungaji unatufundisha kweli kweli, tumwambie Mungu umetuonea. Watu wa kweli mbele za Mungu ndio waliopata majibu. Mimi ningekuwa Mungu nisingemtumia Yona. Siwezi kuita mtu kama Yona kuwa mtumishi wangu. Kajamaa kakorofi, kajeuri, alafu nikatumishi kama Mungu. Hey, Mungu atusaidie sana. Kale kajamaa kanatumwa kanagoma kwenda. Alafu we Mungu anakutokea usiku kabisa na unajua ni yeye. Anakuambia nenda Singida. Unamwambia siendi. Alafu unaenda stendi, unapanda basi la kwenda Dar. Jamani. Alafu unakutwa na tukio ile, mnafika tu hapo Kibaigwa, Mnasikia barabara imefunga. Kwa hiyo kilichopo ni nini? Itabidi magari yaende njia ya Babati. Mnasema kuna kanjia kako hapo tu, ukifika hapo Dodoma unaambiwa na hapa amefunga. Sasa iweje? Inabidi yaende Singida. Hata hushtuki. Unafika Singida unaambiwa shuka na Roho Mtakatifu, unagoma. Safari inaendelea, kabla hamjaingia Babati unasikia nako barabara ifanya nini? Imefunga, ila ya Dodoma imefunguka. Kwa hiyo inabidi mrudi. Unapita Singida tena, unaambiwa shuka, unagoma. Huyu Yona mpaka anatapikwa na samaki, anatoka kule, mpaka anatoka ana hasira. Majibu yake ni ya hasira, injili yake ni ya hasira, haina neema hata kidogo. Nenda kaisome kwa muda wako. Hawaambii watu tubuni, hana neno toba. Yeye anasema baada ya siku 40 Ninawi itafanya nini? Ni kana kwamba anasema mmenilazimisha, nimekuja kwa lazima, sasa ngoja niwaambie tu nitimize, na siwaonyeshi njia ya kutokea. Ni sawa na mhubiri anayesema aseme mna dhambi wote, Bwana asema mtachoma moto kwa dhambi zenu. Alafu akimaliza anasema tusimame tuombe. Sasa baada ya dhambi zote tunaenda kuwa mkweli. Haleluya. Mnakumbuka aliulizwa na Mungu akaambia, Yona, una hasira? Bwana anamuuliza, anasema naam, hadi kufa. Asikiliza vizuri. Katika watu ambao nimewastadi vizuri, sikuwahi kugundua kwamba wana matatizo katika maisha ya kiroho, alikuwa ni Ayubu. Ayubu nilikuwa namsifia sana, lakini alikuwa imara mwanzoni, alikuja kuchemsha hapo njiani. Hata na mimi nilikuwa sijui. Na mimi nikwambie, usije ukajisikia vibaya katika changamoto unazopitia. Unaanza vizuri, unamtegemea Mungu, lakini kwa kadri zinavyokuwa ngumu, kuna saa unajisikia kuishiwa nguvu, kuna saa unasikia kuchoka, kuna saa unaona kama vile Mungu amekuacha. Usione ni ajabu, wenzako walipitia njia hiyo hiyo, lakini nakwambia usije ukasikia sauti ya shetani inayokuambia kwa vile umekata tamaa na kuona kama vile Mungu hakusikii, Mungu amekuacha. Ninakutangazia leo, Mungu hajakuacha, yuko na wewe hivyo hivyo. Songa mbele. Kitabu cha Ayubu kimenishangaza sana. Kina sayansi. Wanasayansi wanakoroma wakijidai kwamba wao wana nguvu sana, wamejua vingi. Kitabu cha Ayubu kina kila kitu. Mimi kwa sasa hivi hapa usije ukahangaika sana kusoma, mimi nakutajia wewe andika, mimi nitakusomea. Haleluya. Kina habari za anga, tumesomewa kwenye Ayubu 9:9. Leo NASA ili waweze kuona anga za juu wanatumia mashine kubwa kuangalia, lakini kitabu cha Ayubu kinataja anga za juu sana. Kwenye Ayubu 9:9 anasema ndiye aliyezifanya nyota angani, Dubu, Orion, Kilimia na nyota za kusini. Zote hizi zimegunduliwa na NASA, shirika la sayansi la Marekani. Na hata leo wale ambao mko kwenye idara ya vijana, kuna nyota ukiziangalia juu zilivyopangiliwa utafikiri ni dubu. Ukitazama jinsi zilivyopangiliwa hivi kama vile ni dubu. Ayubu anasema huyo Mungu ndiye aliyezipangilia vizuri, lakini anasema kuna Kilimia na nyota za kusini. Wale kwenye idara ya vijana kuna kitu mnajifunza ambacho kinaitwa Southern Cross. Ni nyota zimepangwa kama msalaba. Mtu yeyote aliyepotea njia, awe ni mtu wa kuvua samaki, awe ni wasafiri wa usiku, amepotea, akiona Southern Cross anaweza kujua alikotoka. Haleluya. Tangu zamani tulikuwa tunapewa ishara ya kwamba ukigundua msalaba wa Kristo umepata wokovu katika maisha yako. Utajua ulikotokea ili urudi kwa baba yako. Ayubu anataja. Na angalia kitabu cha Ayubu na shangaa kinaongelea habari ya uchimbaji wa madini wa Nyamongo. Hey. Mtu anaweza akasema hey, mpaka Geita. Mmoja ameshangaa mpaka nimpe ushahidi. Sikiliza nikupe ushahidi, wewe andika tu. Jamani, mimi natumia Kiswahili cha kisasa. Andika Ayubu 28 fungu la 4 mpaka la 5. Anaongelea uchimbaji wa dhahabu. Na leo hii katika dhahabu kuna vitu tunaviita vilipuzi, vile vya kulipulia miamba. Tuko sawa sawa?
Mnafikiri ni teknolojia ya sasa, ilikuwepo zamani tena zaidi. Sasa hivi hatujui. South Africa kuna shimo moja la dhahabu ambalo wamekiri ya kwamba hawajui aliyelichimba, na wanasema hatuna mashine sasa za kuchimba urefu huo. Kwa leo ukijidai kwamba una teknoloji, Ayubu akifufuka anatazama anasema jamaa, yani gorofa yako leo ni kama toi, yani kama unavyomuona mtoto wako akijenga nyumba ya matope. Hujanielewa. Kwa muda wako kasome Mwanzo 11. Kwa muda wako kuna gorofa ilijengwa mpaka Mungu akafunga safari. Haijawahi kutokea. Nafikiri kama sijakosea, Dubai ndio wanamiliki gorofa refu duniani kwa sasa hivi. Wamarekani walikuwa wanamiliki, sasa hivi ni Dubai. Lakini Mungu hajafunga safari kuja. Ila hiyo iliyojengwa na injinia wake alikuwa mtu mweusi Mwafrika. Shida nyie mkaambiwa hamna nini, wakati nyie ndio mna akili kuliko jamaa. Mungu akasema nitashuka nione. Maana wa jamaa wanachojenga wasipozuiliwa kinatokeza. Yaani naambia unaweza ukashangaa, naongea kibinadamu jamani. Mungu anaweza akashtuka, jamaa wanaezeka chini ya nini? Bati litapigwa sasa. Hebu ngojeni kidogo niwaamshe akilini. Vijana ndio naongea nao zaidi. Kwa nini katika historia ya Mwafrika amekuwa ni mtu wa kukandamizwa? Ni kwa sababu wanajua siku wa Afrika wakijitambua na uwezo wao tumepindua. Kwa hiyo kuna mikakati kabisa ya kuwasuppress watoto wenu, kuwashusha kifikra, kuwashusha kiakili. Nenda ukachunguze mikakati ya kutuletea magonjwa kila wakati tuna survive. Kila wakileta hiki tunatokeza, kila wakileta hiki tunatokeza. Msije mkadhani ya kwamba wanawatazama vizuri. Mtu asikudanganye, wazungu hawana chochote, hakuna chochote. Si ndio tuna kila kitu. Niambieni, Marekani inachimba dhahabu wapi? Wana mgodi wa dhahabu? Wana mashimo ya mafuta? Hakuna. Tuna kila kitu, ila wanakusudia kabisa kucontrol akili kwa makusudi. Na target ni hii, wahakikishe Afrika inakuwa ni eneo la matumizi na sio uzalishaji. Ndio maana tunajua kuripea simu iliyovunjika kioo, ila hatujui kutengeneza simu. Nilisikia hotuba ya marehemu Mzee Kawawa nikaipenda sana. Alikuwa anaongea na mafundi wa baskeli. Akamwambia hivi, nyie ni kugonga vyuma tu, mnagonga vyuma, hamkai chini mkaangalia tutaundaje mnyororo wetu. Tukitoka hapo tuhame pedo, tukitoka hapo tairi, mwisho tuunde baskeli. Mungu atusaidie sana. Nimesema mimi naongea na vijana, nataka vijana waamke nini? Fikra. Kwa hiyo siku zote tutakuwa watumiaji, tutatumia tu tusipoamka, tutaendelea kutumia. Tuna pamba za kutosha kule ukanda wa, simenielewa eh? Ila tunavaa mtumba. Ng'ombe zinapitishwa kila wakati hapa, ng'ombe wanapita hapa, wanapita, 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 lakini maskini wa Tanzania anavaa kiatu cha plastiki. Inapita hapa, inapita, inapita. Kila kukicha tu. Sikiliza uone mgodi wa Geita na Wanyamongo. Ayubu 28 fungu la 9 hadi 11. Binadamu huchimbua miamba migumu kabisa. Oh, nianzie fungu la 4, fungu la 4 samahani. Binadamu huchimba mashimo mbali na makazi ya watu, mbali na watu, mahali kusipofikika. Wachimba madini huning'inia wamefungwa kamba. Kutoka udongoni chakula hupatikana, lakini chini yake kila kitu huvurugwa kwa moto. Ni fumbo hilo. Ndume ziko chini zinapiga baruti huko huko. Anasema kila kitu huko chini huvurugwa kwa moto. Naendelea kidogo. Anasema hivi, binadamu huchimbua miamba migumu kabisa, fungu la 9. Huchimbua milima na kuiondolea mbali, hupasua mifereji katika majabali, na jicho lake huona vitu vya thamani, huziba chemchemi zisitiririke na kufichua vitu vilivyofichika. Kama hujachimba madini huwezi kuelewa hii sentence, ila mchimba madini yeyote wa dhahabu Akisikia hii anaelewa kwamba kuna saa wanashuka huko chini, wanakutana na mikondo ya mito, alafu wanaiziba. Wakiziba wanajua namna ya kuchimba, wanapasua miamba. Wewe leo ukipasua mwamba wanasema teknolojia ya sasa tunapasua miamba. Ayubu anakuambia walikuwa wanafanya tangu zamani, hakuna jipya chini ya jua. Ila saa ilifika, shetani akajihudhurisha kwenye kikao. Mnajua hii story vizuri. Biblia Kiswahili cha kisasa kinasema malaika walipojihudhurisha, shetani naye akatokeza. Alipotokeza, swali la kwanza Mungu anamuuliza shetani, anamwambia umemuona mtumishi wangu Ayubu? Nilikuwa najiuliza kwa nini Mungu aanze kumuuliza shetani umemuona mtumishi wangu Ayubu? Nikaja kugundua afuatayo. Biblia inamuita shetani ni mshitaki wa ndugu zetu, anayewashitaki mchana na kwa kila siku. Shetani akijitokeza mbele za Mungu kila siku anamwambia Mungu, hakuna binadamu anayekupenda bure, wanakuchuna. Yaani wanakupenda kwa sababu kuna kitu. Na wewe uliyeko hapa, naomba unitazame, sio kila mtu ambaye anakupenda anakupenda kutoka moyoni. Wengine wanakupenda kwa sababu wanafaidika. Ukitaka uelewe kwamba wanakupendaje, mambo yageuke. Uwe huna hata mia, utapiga simu hakuna anayepokea, utatuma message hakuna anayekujibu. Wale marafiki zako wale wa karibu kabisa ambao ulikuwa umewazoea wote. Ayubu anataja story hiyo huko baadaye utaiona. Kuna saa unageukwa kabisa kabisa kabisa. Nina habari njema kwako, haijalishi unapitia ugumu gani leo, Bwana anaweza kugeuza usiku mmoja ukawa mchana kwa neno lake. Usiku mmoja tu kila kitu kageuka. Sema umemuona? Sema nimemuona. Anasema hakuna mtu anayenipenda kama huyo. Ayubu akamjibu Mungu akamwambia, kwani huyo Ayubu, amini, shetani anamjibu Mungu anamwambia, kwani huyo Ayubu anakuheshimu bure? Si kwa sababu umemzingira kila mahali. Nataka nikwambie, ukiona una faida yoyote katika maisha yako, iwe ya kiuchumi, iwe ya kindoa, iwe ya kielimu, si kwa sababu ya akili zako, ni kwa sababu umezingirwa na ulinzi wa kimungu. Haleluya. Nione hivi uniache hivi hivi. Nimeona mengi yananifundisha mengi na sijafika mwisho, naendelea kujifunza kila ukicha. Nilikutana na kijana mmoja juzi juzi tu hapo kwenye mikutano ya makambi. Form 1 alikuwa yuko vizuri, form 2 super, form 3 yuko vizuri, kufika form 4 ameanza kushuka, haelewi mpaka analia machozi. Mtu alikuwa anashika namba 1, sasa yuko chini kabisa. Ukiangalia mitihani yake mpaka unaogopa. Nikamwambia, una uhakika story unaonipa ni ya kweli? Akasema, mchungaji, ngoja ingie mama yangu akusimulie. Mama akaja. Mama anashindwa kuongea, anatoa machozi tu. Mama, kuna nini? Anasema, mwanangu sasa hivi yuko chini kabisa. Nikamuuliza kijana, nini kilitokea? Akaniambia kuna rafiki mmoja tu alikuja akaniambia huwezi kutuzidi siku zote hapa. Anasema akanipiga kichwa pup. Alivyonishika kichwa akajishika naye akasema nimechukua. Anasema nilijua ni utani. Yeye ndiye namba 1 sasa hivi. Ni vitu ambavyo ukivisikia kama hujaviona unaweza kusema hivi hiyo inaweza ikatokea. Hata hii ya huyu bwana ambaye amebatizwa akiwa ameelewa, ningeisimulia huko watu wasingeamini. Ila nyie kwa kuwa mmeiona mmeamini. Nikamwambia una uhakika? Anasema pastor, ni hivyo tu, rahisi namna hiyo. Nikamwambia kabla sijatoka kwenye haya makambi, na mimi nakupa zoezi lifuatalo. Nenda ukalifanyie kazi. Kama unachoniambia ni kweli, na mimi nitaamini baada ya zoezi. Akasema sawa pastor. Nikamwambia njoo tuombe. Tukapiga magoti, ombi fupi kabisa. Usitafute maombi mengi kwamba eti Mungu anakusikiliza kwa misamiati ya Kiswahili. Ombi rahisi kabisa. Nikamshika mkono wake wa kulia. Nikamwambia yule bwana si mnasoma naye, rudi shuleni. Sasa pastor, niliomba ruhusa ya makambi. Nikamwambia rudi shuleni. Ukifika pale na wewe mvizie. Muwahi tu pale na wewe shika kichwa pap. Ukishika mwambie nimezichukua. Hakuelewa, aliona kama ni mauzauza. Na mimi usije ukaniuliza maswali mengi sana, kwa sababu hata mimi kuna maelekezo natoa sijui natoa wapi. Kwa hiyo usije ukaniuliza unatumia formula gani, sitakujibu maana hata mimi sielewi. Akarudi shuleni akafanya hivyo alivyofanya. Pup. Yule kijana akawa mgonjwa.
Kwa kilichofanya mpaka nikutane na huyu wa pili ni baada ya ugonjwa, ikawa sasa ni issue kubwa. Anasimulia, anasema fulani alikuja akanigusa, pakaanza mambo ya kuhisiana uchawi. Sasa huyu kijana kwa sababu ni mtoto mdogo akashindwa kujitetea vizuri, akasema mimi sijui mchungaji alinipa nini. Kwa hiyo kama mna mpango kamuulizeni yeye mwenyewe. Sasa tupo kwenye makambi pale, nadhani ilikuwa ni siku ya Alhamis. Yes, no, Ijumaa. Story yake mtaiona kwenye Mahubiri TV, tunaihariri vizuri ili kuondoa vile vitu ambavyo havifai. Mtaiona huyo kijana akisimulia. Mchungaji anakuja ananiambia, "Pastor, una kesi?" Nikamwambia, "Kesi gani?" Sema kuna mtoto hapo anadai kuna kitu ulimpa. Sasa mchungaji hakuelewa vizuri na yeye pia. Anasema kuna kitu ulimpa, akamshika mwenzake, mwenzake ameugua. Akamwambia, "Mimi nimempa mtu kitu?" Asema yupo na wazazi wake wao, mtoto anayeumwa wako hapa. Na wamesema mtoto wao lazima apone. Akaambia tumalize ibada. Tukaenda pale nikawaona wale wazazi wamefura kweli kweli. Akasema wewe ndio ulimpa kitu. Nikamwambia mimi? Bado na mimi niko kwenye mauzauza fulani. Katoto bwana sikaniumbue. Kale kajamaa kale. Kavulana tu fulani hivi. Akasema pastor umesahau. Nikamwambia ehe. Tuliomba ukanishika mkono. Ukasema niende nifanye. Nimekumbuka. Nikamwambia sasa wazazi, mnakubali niongee yote watu hao wakiwepo au nipunguze watu? Nikamshangaa baba anasema punguza watu. Nikamwambia lakini sharti mchungaji wa mtaa afanye nini? Awepo. Ili tena msije mkanisingizia nimetoa kadawa kengine tena. Abaki pale. Akabaki na yule baba. Nikamwambia mzee, yule baba sasa, mtoto wako alikuja akamshika huyu kichwa, ikawa nikamsimulia ile story yote. Asema ndio ni kweli. Sasa mzee niambie, unajua kilichofanyika? Anasema ndio. Ehe, ulijuaje? Anasema mama yangu mzazi alimwambia mjukuu wake, yani yule mtoto, unataka ufaulu vizuri? Akasema ndio. Nani ambaye yuko vizuri kule? Asema fulani. Akasema basi nakupa kitu, nenda ukafanye ABCD. Kwa mtoto akafanya. Akamwambia aha, jibu tumelipata. Sasa mwambie bibi atubu, mjukuu wake atapona. Haleluya. Hakuna kinge, sema ni hiyo tu. Hivyo tu, hivyo tu. Lakini masharti yetu ni haya. Hata hivi ninavyoongea na nyinyi, masharti yangu yako pale pale. Sisemi kitu cha mtu mpaka tupate ruhusa. Haleluya. Nikamwambia hakuna cha kufutana ushirika wala nini. Toba tu inatosha. Haleluya. Haleluya. Akatubu huko na Mungu wake. Mimi nikaondoka kwenye makambi, sina habari, sikufuatilia. Nimekuja kujua juzi yule kijana amepona, ni mzima kabisa kabisa. Sasa huyu mwingine tunasubiri mitihani. Ila kwa imani tunaamini amefaulu. Kwa nini nimekuambia yote haya? Kuna saa tunakuwa na kakiburi fulani hivi kama mafanikio. Tunasahau ili tufike tulipofika ni mpaka ulinzi wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Mpaka ulinzi wa Mungu. Ilikuwa nasoma maandiko, mtu akiwa amelaaniwa anasema, tazama mnavaa nguo wala hamuoni joto, mnapata mishahara mnaweka katika mifuko iliyofanya nini? Maana yake matumizi yanazidi kipato. Ukisikia mnavaa nguo hamuoni joto, ina maana unavaa nguo hupendezi. Ila kuna mtu akivuta shati la mtumba akiliweka tu hivi super, umetokelezea, anakuambia la buku. Wewe unaenda kununua 150,000, hata ufanyeje? Watu wanakutazama wanasema, mwenzetu uliitoa wapi? Nasema haya ili kiburi cha kila mtu kiende wapi? Kila ukiona mafanikio, Bwana. Haleluya. Haleluya. Ukiona mtoto wako amefaulu vizuri, Bwana. Ukiona biashara yako inakwenda vizuri, waambie. Kila kitu unavyokiona jua Bwana yuko nyuma yako. Shetani anasema Kama ukitaka tu Ayubu akukufuru, subiri tuguse vitu vyake. Vikaguswa, sina muda wa kuvielezea kimoja kimoja, lakini wanyama wakaguswa. Hakuanza na vitu vingine, alianza na mali kwanza. Ukiona mali yako imeguswa, sio kwamba eti shida ni mali, shida ni wewe unayetafutwa. Ilivyoguswa mali, mjumbe anakuja namwambia, tulikuwa tuko hapo tunafanya kazi, tunalima, wamekuja watu, wamechukua wanyama, wameua watumishi. Ayubu hajakaa sawa, anakuja wa pili, anasema kondoo. Hajakaa sawa, anaambiwa ngamia. Hajakaa sawa, anaambiwa watoto wako wameangukiwa na ukuta. Lakini mwanaume majibu yake, Bwana alitoa na Bwana ametoa. Kote nilikoshangaa anaongea maneno hayo. Alipokuja kwa habari ya watoto wake, Biblia inasema Ayubu akamwabudu Mungu. Nasogea kidogo. Umewahi kusikia mtu anatangaziwa msiba wa watoto wake alafu anaimba nyimbo? Watu watasema amemtoa mtoto. Kumbe hizi mali alikuwa anapata kwa maana. Ayubu aliposikia tu watoto wamekufa, anasema njoni tufanye ibada, tushukuru, tumshukuru Bwana. Wewe unamshukuru Bwana kwa sababu gani? Kwa kuwa wamekufa. Kwa nini? Anasema Bwana ndiye aliyenipa na Bwana ndiye amechukua. Na mimi niwaulizeni, aliyechukua wale watoto ni Bwana? Naongea na watu wana binadamu. Mungu ndiye aliyeua wale watoto? Ndio sababu nimwambia shetani ana mkakati wa kuchafua picha ya Mungu, na tumeizoea kwenye magazeti, tumezoea kwenye vyombo vya habari. Ajali imetokea, unasikia watu wamekufa 15, alafu wanasema kazi ya Mungu haina makosa. Mungu ndiye ameleta ile ajali. Msishangae kuna watu sasa hivi wanamchukia Mungu ni kwa sababu ya maneno yetu. Msiba uko hapo, watoto wamefiwa na wazazi, hana mtu wa kumlipia ada. Mhubiri anasema kazi ya Mungu haina makosa. Tulimpenda lakini Mungu amempenda zaidi. Wale watoto huyu Mungu ambaye anatuchukulia baba, huyu Mungu anatuchukulia mama, alafu kesho waambie Bwana anawapenda. Hapana, sio huyu. Haiwezekani. Ndugu zangu, hata kama utasahau yote nitakayoyasema, lakini hili nataka ulikumbuke katika akili yako. Mungu ni pendo, haijalishi unapitia nini. Upendo wake uko pale pale. Nilikuwa namwangalia Ayubu, kuna mahali mpaka anasema kuna watu ambao wazazi wao niliwaona si kitu. Nikagundua kumbe Ayubu alikuwa na kadharau kidogo. Japo tunaambiwa alikuwa mwelekevu aliyeepuka nini? Uovu. Lakini kuna sehemu anaropoka mwenyewe kabisa, anasema kuna watu wazazi wao nilikuwa naona si kitu, lakini watoto wao ndio wananizomea leo. Utasoma kwa muda wako, mimi nakusimulia tu, wewe utasoma kwa muda wako. Shetani akashughulika na mali, akashughulika na watoto. Alipomaliza, Biblia inasema wakaja marafiki wa Ayubu watatu. Kitu kilichonishangaza, walipokuja marafiki watatu wa Ayubu kumfariji, shetani haonekani tena kwenye hiyo sura. Baada ya hapo hutakuta shetani akitajwa tena. Hujaelewa ni kwa nini. Yaani katika maisha ya changamoto zako na kusogelea zaidi, shetani akishindwa moja kwa moja, akishakuta amepata mawakala wanaoitwa marafiki zako, anaondoka eneo la tukio. Anasema hawa watafanya kazi yangu. Unasema mchungaji, akina Eldadi, wale watu wazuri kiasi kile wanafanya kazi ya shetani. Ngoja uone advertisement yao ya kwanza, utaisoma kwa muda wako. Biblia inasema walivyokuja na kumuona Ayubu wakashindwa kumtambua, wakaomboleza siku 7. Hawasemi kitu. Hujaelewa. Yaani siku 7 wanalia, hawaongei neno. Umewahi kuona umekonda alafu marafiki zako wanakutazama tu hivi? Siku ngapi jamani? 7 za maombolezo. Hawasemi kitu, ni kushangaa, ni kushangaa, ni kushangaa. Nimelisema hili ili nikusaidie kitu kiroho, uondoke hapo. Ukitegemea maneno ya watu kukuinua, utakufa kabla muda wako. Nenda kamuulize Daudi wakati ametoka vitani, akaja na jeshi lake, anakuta wake zao wote wametekwa nyara na watoto. Watu wakamgeukia Daudi wakamwambia, Daudi, tunakupiga kwa mawe. Biblia inasema ndipo Daudi akajitia nguvu mwenyewe kwa Bwana. Kuna saa katika maisha wote uliowatarajia wanakuwa kinyume chako. Wakati kama huu usitafute nguvu kwa mwanadamu, jitie nguvu mwenyewe kwa Bwana. Haleluya. Sasa shida ni kwamba we kila siku unaanza kulalamika, naona watu hawanisemi vizuri. Wakuseme Mungu mwenyewe hasemwi vizuri. Nyie ni mashahidi, jua likizidi watu wanalalamika, mvua ikizidi wanafanya nini? Kumbe huyo Mungu mwenyewe ana mipangilio yake mwenyewe, anaelewa kinachoendelea. Nataka nikuambie leo, wewe unayepitia ugumu kama Ayubu, unayenisikiliza, saa ukikosa faraja kwa watu, usiongeze msongo mwingine. Jua baba yako anakupenda. Tulia hapo hapo ulipo. Unaweza kusema, mchungaji, ananipendaje wakati sijaona nafuu yoyote? Wingu likiwa limetanda juu haina maana kwamba jua halipo, ila wingu limezuia jua. Jua lipo, lipo, wingu limezuia. Kuto kuona nuru katika maisha yako haina maana kwamba Bwana hakuangazii. Nuru ipo, ila changamoto zimekufumba macho. Nami nakuambia, vumilia hadi asubuhi ipambazuke, uone matokeo ya Bwana katika maisha yako. Jamaa wanaomboleza siku saba, siku saba hawaongei kitu. Wale jamaa wana vichwa vigumu. Usiku kingia wanaenda kulala. Wakiamka asubuhi wanadamka asubuhi, wanaenda kwa Ayubu. Oi, oi. Siku ngapi? 7. Aliyeanzisha mazungumzo ni Ayubu mwenyewe. Ameona jamaa alitaraji wamfariji, hawamfariji. Unajua anakutana na mengi sana. Unasikia mtu amenyong'onyea pia. Kwa nini? Asema pastor, hata niliowatarajia kwamba angekuwa upande wangu wamefanya nini? Wamenigeuka. Ni kawaida. Hakuna jipya. Yesu aligeukwa na Yuda. Na watu wakimtazama Yuda wanamuona mbaya. Niwaambie, ni Yuda alikuwa ni best wa Yesu hivi. Hata Yohana anayejiita apendwaye alikuwa amfikii Yuda. Kuna watu hapo wakinitazama wanasema imeandikwa wapi? Aliyesema anapendwa sana sio Yesu. Yohana ndiye aliyejiandika. Hujanielewa? Ndiye anayesema yule mwanafunzi apendwaye. Ingesema yeye ndiye anayejiona anapendwa. Lakini tunaangalia ushahidi ufuatao. Nani alikuwa anakaa na wallet ya Yesu? Na bado alikuwa anampiga Yesu cha juu. Mkutano tu kisha Yesu amaliza tu mkutano, Yuda anazungukia watu. Bwana, si unajua huduma. Huduma itaendaje? Na nilikuja kugundua kwenye Biblia baadaye, kati ya watu ambao walikuwa wanamsaidia Yesu kifedha ni mwanamke mmoja ambaye mume wake alikuwa ni wakili. Ndiye alikuwa, wako kadhaa wa mama wenye hela. Na mashaka Yuda aliwapiga vibomu vya hela vya kutosha. Huenda tukifika mbinguni tukiwekewa hivi tunashangaa hivi, kumbe Yuda alikuwa hivi. Na unadili na Yesu ambaye ukienda kufanya kitu kwa siri, ukija anafanya nini? Anajua, lakini bado huogopi. Hivi mnafikiri hata ule mpango wa Yesu kusulubiwa, Yuda kumuuza Yesu, lengo lilikuwa ni nini? Ilikuwa ni hela. Yuda anamjua Yesu vizuri na miujiza yake yote. Akasema hawa jamaa, akasema mnamfahamu Yesu? Akasema huwa tunamchanganya. Katika wale wanafunzi wake hatuwezi kujua ni yupi. Akasema sasa mimi nitawaonyesha, mtamjua. Mimi namjua sana. Sasa iko hivi, tukienda kwenye ile kundi wote nitawasalimia kwa style ya mkono tu, tunaita corona style. Lakini mkiona mtu ambaye nimemkumbatia nikambusu ni yeye. Ila tukubaliane, vijana wa leo wanasema kwani ni shilingi ngapi? Akasema vipande 30 vya nini? Usifikiri kwamba Yuda alijua kwamba eti Yesu atakamatwa. No. Yuda anamjua Yesu ambaye kuna siku alihitaji kumsukumiza kwenye kina kirefu cha mlima akapotea. Kwa hiyo Saila anachukua ile 30 hivi pale anasema hawa jamaa hawamuelewi. Mtajipanga kumkamata, mtajikuta mmeshika nguo.
Mtu mwenyewe hayupo. Mpaka amepewa, anasema imekula kwa. Hawaelewi, hawajui huyu jamaa aliwahi kufufua mtu aliyekaa kaburini siku ngapi? 4. Hawajui. Hawa jamaa vichwa vyao ni vigumu, hawajui aliwahi kulisha watu 1000 ngapi? Hawaelewi. Hawa jamaa hawajui. Leo hela nimekula na Yesu hawafanya nini? Ila anafika pale wamejaa, akamkumbatia, asema salamu Rabbi na busu. Yesu akasema Yuda, we ni best yangu aise, lakini kwa hili sikuachi. Akamnongoneza pale pale, akamwambia Yuda, unamsaliti mwana wa Adam kwa kumbusu. Yaani kwa lugha nyingine, vikao vyote navijua, vyote mlivyokaa, mpaka idadi ya hela najua. Umefikia hapo, hela zangu umekula, waleti kila wakati haina hela. Yuda. Hey. Mnajua kilichofanya jinyonge ni nini? Hakuamini kuona mwanaume anafanya nini? Anafungwa, anapelekwa. Sasa, au nguvu zake zimeisha. Na nisikilize, ukikosa tumaini unaweza ukajinyonga. Nimeona story ya Ayubu hapo. Ayubu aliumia. Kuna maandiko anaandika mpaka ukiyasoma unasikia anachoma hadi ndani. Ayubu anasema, laiti ningeliweza kuruhusiwa na kuutoa uhai wangu. Ayubu anafikia kiwango anaambia marafiki zake, anasema ninailaani siku niliyozaliwa. Na anailaani kweli, anasema hiyo siku iwe na mauzauza. Kiswahili cha kisasa hicho. Anasema huo usiku ambapo watu walipiga kelele wakasema amezaliwa mtoto mwanamume, anasema hiyo siku iwe giza. Na mimi leo nakufundisha kitu cha mafanikio ya kiroho leo. Kati ya maombi ya kukubariki kiuchumi, ibariki siku uliozaliwa. Sio kufanya sherehe za birthday tunazozifanya hizi, tunahangaika nazo, watu wanafanya. Sikiliza, leo nakupa akili ya kiroho. Ukitaka ujue hizi, kuna formula nyingi kwenye kitabu cha Ayubu, nyingi sana. Moja ni hii: siku ile ambayo umezaliwa, ile tarehe ile ikifika tu, piga magoti, mwambie Mungu, siku niliyozaliwa ibarikiwe, nuru ing'ae. Haina maana unaing'azia hiyo siku, ina maana unajitangazia mafanikio. Haleluya. Ayubu kuna saa anasema, laiti ningelipimiwa uchungu wangu. Katika sheria ya ushauri nasihi siku hizi, ukiwa wewe ni counselor, amekuja mteja kwako analia, acha kumwambia jikaze. Jikaze unisimulie. Unajua viatu vyake wewe? Ni rahisi kuongea kitu kikiwa upande wa, lakini kikiwa kwako. Sasa mimi ninachofanya ofisini kwangu, nina ka paketi kazuri katishu. Kakiisha, dada yangu Rose yuko karibu pale, anakuja kakagua, akiona kama isha analeta kingine. Kazi yake ni moja tu, mteja akija analia, ile akilia mimi natulia. Naweza nikampongeza aliye zaidi. Kwa hiyo nampa tishu afanye nini? Ndiyo njia ya kutoa machungu. Kwa nini? Acha kumwambia mtu, tatizo lako ni dogo tu. Ni dogo. Yakukute. Yakukute ndio utaelewa. Yakukute. Na mimi nakuombea yasikukute. Ila ukimwona mwenzako anapitia ugumu wowote, mtie moyo. Sasa unasema nitamwambiaje? Kama nikimwambia ni dogo, naona ndio njia ya kumsaidia. Kumwambia ni dogo sio njia. Mwambie pole, una haki zote za kuumia. Hiyo ndio njia ya kumsaidia. Mwambie una haki zote za kuumia. Nilikuta dada mmoja amebeba, ni kichaa kule Moshi, amebeba kafurushi mgongoni. Na kati ya vitu ambavyo vinanigusa sana huwa nikiona watu wenye shida ya akili barabarani, hata hapa Dodoma, ninaumia sana kwa sababu najua naye kuna wakati alikuwa na akili timamu. Sasa watu wanamcheka, wanamtania pale, anakuja sehemu tuliokuwa tunakula, anaweza akasema, mchungaji, nipe hiyo nyama yako nile. Tunachukua kipande cha nyama unampa, anatafuna. Sasa wakawa wanaambia mchungaji, usimpe, atazoea.
Nikamwambia hapana, huyu kuna siku naye alikuwa na akili timamu. Namshukuru Mungu hivi ninavyoongea na wewe ameshapona. Haleluya. Nikamwambia tafuteni ndugu zake. Wakaja, nisimulieni. Anasema huyu alifiwa na watoto 7. Yaani kila watoto wakifika miezi 9 wanaondoka. Miezi 9 wanaondoka. Sasa mwisho kabisa mtoto wa mwisho alikufa akiwa na miaka angalau alifika miaka 3, akasema oh, nashukuru amefika miaka 3. Anasema akagongwa na bodaboda akiwa barabarani. Anasema baada ya hapo akili zikafanya nini? Kwa hiyo hicho anachobeba hapo, hicho kifurushi, yeye anakiita mtoto. Kwa kila saa anasema siwezi kumlisha mtoto wangu, mtamuua. Sasa alipokuja ile saa ya chakula tu, na mimi nikamtania. Anasema naomba kipande cha ndizi, nikampatia. Alafu nikamwambia na mimi naomba kifurushi. Anasema huwezi kumuita mtoto wangu kifurushi. Nikakumbuka yale maneno. Sasa nikawashauri, asema aombewe, nikasema ameshaombewa. Nikamwambia sikilizeni, pelekeni hospitali. Hakuna pasta amelogwa huyu. Nikamwambia nisikilizeni, pelekeni wapi? Hospitali. Tukafanya mipango, akapelekwa pale KCMC, matibabu yakaanza, tiba ile ilichukua karibia nadhani miezi 12. Baada ya hapo akarejea nyumbani akatibiwa ile ya kawaida. Wataalamu wa akili walioko hapo wananielewa. Ikawa na ile sindano ya kila baada ya miezi 6 mzima. Nakwambia hivi, sikuwahi kujua kwamba kumbe Ayubu yale madonda yake yalikuwa yanatoa mafinyofinyo hadi niliposoma akisimulia mwenyewe. Anawaambia marafiki zake, usiku ukifika ninajiuliza kutakucha saa ngapi. Anasema usiku unakuwa mrefu kupindukia. Anawaambia marafiki zake, anasema kwani mimi ninafurahia nyama yangu kutumbuka namna hii na kutoa usaha? Anasema nina raha gani kuona mabuu yakitoka? Kumbe ndio maana mke wake akamwambia mkufuru Mungu fanye nini? Sikia, kuna saa unapitia changamoto, utasimama peke yako, hata mwenzi wako hatakuwa upande wako kabisa. Ni wangapi nyinyi mnashuhudia kabisa wamekimbiwa na wenzi wao wakiwa wagonjwa kitandani? Ni wangapi ambao wameshuhudia wamekimbiwa na wenzi wao baada ya kufilisika? Ayubu kumbe akikaa ile anamwita mke wake, njoo. Mama anakuja sema nisaidie angalau kuosha. Mama akikamua ule usaha, anakamua unanuka, lakini ukidondoka chini kuna wadudu wana. Ile mama anasema mkufuru Mungu fanya nini? Alafu jamaa zake, ukitazama story yote, nimeangalia maneno ya wale jamaa, walikuwa ni wagumu wale watatu wale. Kila anaibuka na hoja yake, anaambia wewe umemkosea Mungu kitu, haiwezekani. Ayubu anasema kipi? Anasema wewe unajidai ni mwenye haki lakini una makosa. Na mimi nawaambieni ndugu zangu wote mlioko hapa, inapokuja hoja ya dhambi ya mtu, anayejua moyo wa mtu ni Mungu. Sisi tusiingie kwenye hiyo kesi. Na kuna viringe vya watu ni hapa Tanzania, sijui mataifa mengine, wabongo wanajua kila kitu, kila kitu. Yaani patokee tukio, ingia kwenye mitandao uone comment. Watu wanajadilia sasa. Hiyo jamaa alizingua huyo, alienda kupewa dawa na Nigeria akaharibu. Mlikuwa naye. Yaani kwenye hii nchi ukiwa maskini utasemwa. Umenielewa? Ukiwa tajiri utafanya nini? Cha kufanya ni nini? Tumia. Sikia napokwenda kumalizia. Ayubu akaingia kwenye mtego mwishoni kabisa kabisa kabisa. Siku moja akasema, Mungu, ninapolala unanitisha kwa ndoto. Kumbe shetani anaweza kutisha watu kwenye ndoto. Kuna mmoja alikuwa anisimulia, anasema, Pastor, natamani, anasikiliza Mahubiri TV, anasema nikiweka tu Mahubiri TV hivi angalau ndipo nalala, ila ikiisha natishwa. Unatishwa na nani? Akanisimulia akamwambia, unakulaje usiku? Nikamuuliza tu, unakulaje usiku?
Hebu nisimulie lishe. Kuja kugundua lishe yake. Nikamwambia hakuna cha pepo wala cha nini. Mgogoro ni chakula. Ehe. Hivi jamani, ugali wa dona na maharage usiku. Alafu muda wenyewe ambao anakula eti ananiambia mimi nakula kuanzia hapa saa tatu, tatu na nusu kuelekea saa 4 ili nilale. Wewe, kuna watu hapa matumbo yao hayaingii baridi. Hapa hapa. Siku mkitangaza mfungo wanaumia. Ai! Wametangaza kufunga. Na mimi nakwambia saa yaja utafunga bila kushurutishwa. Yaja. Hujaelewa. Saa yaja hutaambiwa funga, utajikuta automatic tu. Eti wewe karanga unakula mbichi. Za kukaanga ukikuta sasa nipe hata vitatu. Parachichi weka na kidogo na nani na kapilipili. Parachichi unaweka pilipili. Kile kile. Ai. Hili ukilifanyia kazi litakusaidia kwenye maisha yako. Jizoezeshe kuwa mtu wa kufunga. Haleluya. Najua wanasema inaleta vidonda vya tumbo, sijui nini. Siamini hicho kitu mpaka kesho. Labda unipasue huu ubongo utoe utupe kule, ndio huenda nitaamini uweke mwingine, lakini siamini hicho kitu hata kidogo. Na nina sababu, nenda kafunge kwa imani kabisa bila kuhofia chochote. Hakuna cha vidonda vya tumbo, hakipo. Nenda ukajaribu. Acha kufunga na mawazo ya vidonda vya tumbo. Sasa itakuwa, ondoa hayo mawazo, funga kwa imani, utashangaa siku nzima hakuna maumivu. Nenda ukajaribu. Na kuna nguvu kubwa katika kufunga. Haleluya. Kama unaanza, sio lazima ufunge zile kavu. Unaweza ukaweka masaa, ukaamua kula labda mchana tu, ukaamua kula jioni tu. Ila mimi kwa ushauri wangu, mchana ndio bora. Kula mchana tu. Ukishakula mchana usiguse chakula kingine mpaka kesho mchana tena. Anza taratibu. Kuna nguvu katika kufunga. Yesu anasema aina hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kufanya nini? Kuna vitu vingine kwenye maisha havitaondoka mpaka ufunge. Ayubu anasema nimefunga wapi? Mwisho anasema Mungu ndiye ananitisha, Mungu ananiadhibu. Akaingia kwenye mtego ambao nataka na wewe nikutoe leo kabla hatujaingia kwenye maombi ya kuhitimisha somo. Haijalishi ugumu unaoupitia, Mungu hahusiki. Dhambi gani? Maana unapitia ugumu mpaka usema dhambi gani ambayo nimefanya mpaka Bwana hanisikii? Hakuna cha dhambi. Ila iko hivi, laiti ungelijua kinachoendelea usingetamka neno la kushindwa hata kidogo. Kijana mmoja ambaye ni mwanariadha anakimbia kila wakati anashinda. Ilifika wakati fulani baba yake akamwambia, leo usiende kushindana. Anasema hapana, naenda. Usiende. Hapana, naenda. Akaenda. Baba yuko nyumbani akakumbuka, anasema lakini ngoja niende nikamwangalie kijana wangu. Akamkuta kijana, ndipo anakimbia, miguu imechubuka, lakini kuna watu watatu wanakaribia kumsogelea, anahema, nguvu zimemuishia. Baba yule akapenya karibu kabisa, akamwambia, hii kazana, nipo karibu na wewe. Alivyomuona baba yake akaongeza spidi. Haleluya, akaongeza spidi. Paulo anasema tumefanywa kuwa tamasha, maonyesho. Rafiki yangu unayenitazama, laiti ungelijua upo katika uwanja na Mungu ametangaza wewe ni kipenzi chake. Mungu ametangaza anakuamini. Mungu ametangaza huwezi kuchoka. Mungu amemwambia shetani, wewe unampenda Mungu si kwa sababu ya mali, unampenda kutoka moyoni. Sasa umeingia kwenye uwanja, unapokata tamaa ni kana kwamba shetani anasema nilikuambia hamna kitu. Mungu anasema umesema hamna kitu, mwanangu ninamjua. Nami nasema sauti unayoisikia sasa ikiongea, usichukulie ni mimi nayesema, ni Mungu anajibu maswali yako. Ameona Unavyohangaika katika uwanja huo. Mungu anakuona unapambana na uchumi, anaona. Anaona unapambana na ndoa yako, anaona. Anaona ugonjwa umekuzidi nguvu, anasikia unavyoshauriwa, twende kidogo kwa mganga, twende kidogo kafanya hivi. Mungu akisikia yale maneno bado anakusema vizuri. Akiulizwa akiambia unamuonaje, anasema ninamjua, hawezi kwenda kupiga ramli. Anasema watakuja marafiki zake watamshawishi. Na anakuja rafiki kabisa anakuambia usione mambo yanaenda, kwa watu wanaenda, unapiga ramli alafu utarudi wapi? Kanisa. Na kuna saa unasikia kama kuna kitu kinakushawishi wewe, lakini jamani kama ni kuomba nimefanya nini? Hayaendi. Hebu ngoja niende. Ile unanyanyuka tu, unataka kwenda, unasikia sauti ya mchungaji akiwa mimbarani inakuja akilini mwako, ile ile ya mahubiri, unasikia inasema acha kwenda kwa waganga. Ngoja nirudi. Mlishawahi kusikia nikisema hii kitu kwenye mimbari? Mnaofuatilia Mahubiri TV, nimeisema sana. Wakati nachunga Kitunda, mshiriki wetu mmoja akaenda mpaka huku Buguruni kwenda kwa mganga, ameshawishiwa maana biashara haiendi. Ameenda kwa mganga, mganga maarufu ambaye anatoa dawa mambo yananyoka. Akafika kwenye foleni, yuko hapo, ile anaingia ndani, mganga anasema ha, ni wewe? Mimi nini? Toka hapa. Huyu mwenzake aliyemleta anambembelezea kwa mganga. Anaambia mganga, ni rafiki yangu, tafadhali msaidie. Mganga anasema nilikuwa natafuta ni nani huyu, maana mitambo yangu imegoma, sijui anatumia madishi, sijui anatumia nini. Sasa nimejaribu kila kitu kimegoma kabisa, nenda. Akaondoka. Break ya kwanza nyumbani kwangu, anasema pastor, nimehubiriwa na mganga leo. Nikamwambia safi kabisa, safi kabisa. Hapa ninaongea na mtu ambaye katika jambo unalolipitia umebakisha nyuzi mbili ukate tamaa. Wewe ndiye naongea na wewe sasa hivi. Laiti ungesikia unavyosema kule mbinguni. Laiti ungelisikia ungesema hapana, narudi pale pale. Unajua ilifikia Ayubu akasema maneno haya siku moja katika mazungumzo yake. Akasema, Biblia yako ya Kiswahili cha kizamani nadhani inasema kwamba hata ajapo niua bado nitamkubali. Katika lugha ya awali imetumia maneno haya, ni kana kwamba ni maelezo marefu ambayo Kiswahili kiliona kiparaphrase. Lakini lugha ya Kiebrania maneno yaliyotumika ni kana kwamba Ayubu anasema nikisikia nimewekewa kisu shingoni nitauliza nani amekishikilia? Nikisikia ni Mungu nitamwambia kata. Haleluya. Haleluya. Maana yake ni nini? Ni kana kwamba anasema chochote ninachokipitia nikijua ruhusa ilitoka kwake, sibishani naye, acha, niko tayari. Saa ilifika lakini naye nguvu zikaisha. Ayubu tunamsifia, nenda kasome sura za mbele, ilifika naye nguvu ziliisha. Huwa tunaishia huku mwanzoni tu, mtu mwelekevu aliyemcha Mungu na kuepuka uovu, tunaishia hapo. Nenda kasome kule mbeleni, alifika hatua nguvu ziliisha, mpaka akamwambia Mungu, wewe unafanya unachotaka, kwa kuwa siwezi kukuhoji, ndio maana unanionea. Ayubu, Mungu kweli mnaoneana na Mungu. Ndio maana kuna watu hapa wanaomba maombi ya ajabu, huenda na wewe upo mmoja wapo. Anasema nimetoa zaka sana, mbona bado napata hasara? Na mimi nakuuliza, unalipishana na Mungu wewe? Zaka yake aweze kudai yote, wewe umelipa zaka kwa uaminifu kweli? Wewe umezidi Mafarisayo, wanalipa zaka ya mnana na bizari na hiliki. Farisayo hao. Kuna kadubwasha fulani tunakatafunaga kule milimani kule Upareni, ni kadawa ka kikohozi kanaitwa muodo. Ndio jamii za mnana hizo. Walikuwa wanatafuna Mafarisayo nao pia kwa ajili ya kujitibu kikohozi. Ndio maana nahisi huenda tulitokea kule juu. Sasa wale jamaa wakitafuna, anahesabu 1, 2, 3. Ikifika 9 na 10 anaithaminisha kuwa fedha, Analipa zaka. Wewe ulivyopewa ile hela pale kwenye nani siku ile pale ulipolipiwa chakula, umeingia hotelini ukakutana na mtu akasema nitalipa. Ulipanga bajeti ya chakula ukamwambia nitalipa. Ulivyotoka ile nitalipa, sema I say safi sana. Iliishia hapo hapo. Ulikumbuka hata zaka na sadaka? Na mimi nawaambieni ndugu zangu mlioko hapa, Mungu angeamua kutulipiza kwa kila tunachofanya, nani angeweza kusimama hapa? Pamoja na lawama zote za Ayubu, Mungu akamwambia Ayubu, huko nyuma kote nimekusifia, huko nyuma nimekusifia. Ukienda sura za mbele, Mungu anamwambia Ayubu, jifunge kiuno kama mwanaume, nami nikuulize maswali unijibu. Kote Mungu anakuja vizuri, ila hapa anamwambia sasa nimekusikiliza, nataka tujibizane. Si unataka tujibizane? Nimekuja. Ayubu naye ni mbabe wakati huo, anasema niko tayari kusikiliza, maana nimechoka mimi, mateso yamekuwa makubwa. Mungu anamwambia haya Ayubu, kaa vizuri unijibu. Anasema haya. Anasema nani aliyenishikia kamba wakati nikiunda misingi ya dunia? Swali la kwanza, Ayubu akaona nyota. Swali la pili ambayo sayansi imekuja kutuambia leo, lakini ipo kwenye Biblia, anasema nani anaishikilia dunia inavyoning'inia? Hapa tulipo tunaning'inia. Si mnajua hiyo eh? Nani anaishikilia? Ayubu anasema hiyo sijui. Si unajidai wewe unataka nikujibu maswali? Sasa wewe nijibu ya kwangu kwanza. Sasa nani anayezalisha wanyama pori? Hata we hapa unaponitazama huelewi. Ng'ombe wa nyumbani wakati ya kizaa kuna mtu yuko hapo anasaidia. Si ndio hivyo eh? Yule wa porini hakuna. Akamwongezea Ayubu kitu kingine kigumu, akamwambia anayewalisha kunguru ni nani? Anayejua makinda ya kunguru sasa hivi ana njaa, atoe amri kunguru alete chakula ni nani? Alafu akamuongezea kingine, anasema nani anayeweza kumvua mamba kwa ndoano alafu atakushukuru ukimvua? Ayubu ametoa macho. Alipewa maswali ya kutosha, yako sura karibia mbili zote ni maswali tu mwanaume anaulizwa, mtoto anaundwaje tumboni? Ayubu hana. Kisi akaulizwa, mwisho akaambiwa hata wewe unajaribu kubishana na mimi Ayubu. Mwisho Ayubu anasema, anamwambia Mungu, nilikuwa nasikia habari zako. Anasema ila sasa nimekuona. Ehe, baada ya kuniona anasema ninatubu na kuungama. Haleluya. Haleluya. Tulia, nachokwenda kusema Roho Mtakatifu akusaidie uweze kupata tafsiri sahihi. Kuna magumu tunayoyapitia wakati fulani, kumbe ni kwa faida yetu ya kiroho. Rais mmoja wakati anahutubia, walinzi wake wako wametulia namna hiyo, wanawasiliana kwa mifumo yao ya kiteknolojia. Kumbe aliyeko mbali amemuona mtu anaitwa sniper, mlenga shabaha, na yuko makini kumwangalia, na anaona ile bunduki imeelekezwa kwa rais wakati rais anahutubia. Ndipo akapeana signal, akamwambia bodyguard aliyeko nyuma, mpige rais ngwala haraka sana, umdondoshe chini, mumchukue chini kwa chini. Wakati yule anasikia ile command, watu wanashangaa, wapo kwenye mkutano, bodyguard wa rais ghafla anaenda anampiga rais, anamvuta chini, wenzake wote wamejipanga, wakampitisha chini kwa chini. Hata rais hakuelewa kwa nini amepigwa. Wakati anampiga na kumwangusha chini, ndipo sekunde kadhaa risasi inapita ikampiga mtu aliyeko nyuma ya rais, akafa papo hapo. Wakati rais anachukuliwa anapelekwa huko sasa, anaanza mbona umenifanyia hivi? Anaambia mzee, tulikuwa tunakuokoa. Na huko nyuma mwenzetu amefanya nini? Amekufa. Sikiliza, maisha yako ya sasa, ukipewa miaka mingi sana kama Ayubu. Ayubu alifika miaka 140 baada ya kushinda. Haleluya. 140. Kuna wengi hapa mnaonitazama hapa, huenda utafika miaka 70, 80, 90. Bibi yetu juzi, huyu bibi si amekufa ni jana au ni juzi? Juzi amekufa na miaka mingapi?
96. Alafu kifo cha amani kinaitwa bila mgogoro. Hajasumbua. Kuna wengine hapa wakafika 96, umetesa watu huku nyuma. Nipandisheni kitandani, shusha. Chakula hiki sitaki, leteni hiki. Kikiletwa hiki umegeuzwa, umeoza. Sumbua kabisa. Lakini kabibi kaketwa kajuzi, kabibi ketwa kakaenda tu kitandani kule kwenye nani kasri yake, kakalala safari. Ukipewa miaka mingi sana ya duniani, 96 kama yule bibi. Lakini sikia hii, Mungu haangalii miaka yako ya sasa. Mungu anaangalia umilele wako. Haleluya. Maana baada ya hapa kuna miaka isiyopimika. Tuko sawa sawa eh? Iko mbele. Kwa hiyo kama maumivu ya sasa yatakuletea maisha ya milele, bora uumie sasa ili uishi milele, kuliko upate kila kitu sasa, miaka hata kama ni 96, upotee milele. Ungeliambiwa uchague, ungechagua lipi? Mungu mwenye hekima kuliko wote, acha aendeshe maisha yako. Siye anayekuadhibu, hahusiki, ila shetani ndiye mchonganishi, na siku zote anachonganisha. Mpaka kwenye kitabu cha Ayubu Mungu anasema, anamwambia shetani, umenichochea ni mharibu, sitamharibu. Na mimi nakutangazia hili, shetani anachochea ili uharibiwe, lakini Bwana amekushikilia. Ninajua una dhambi zinakushutumu ndani ya moyo wako, lakini kwambie hata Ayubu ukamilifu wake unaotajwa mwanzoni sio alioendelea nao. Maana kama angeendelea nao, Mungu asingekuja kumwambia jifunge viuno sasa unijibu. Mungu alimkemea. Kama Ayubu angeliendelea na ukamilifu wake, usingemsikia akisema nilikuwa nasikia habari zako, sasa nimekuona, natubu. Anatubu nini? Amejua makosa yake. Na mimi nakwambia, pamoja na dhambi zako, ukijua ulipokosea ukatubu, utaanza ukurasa mwingine. Ayubu akapewa miaka 140, akarudishiwa mali nyingi kuliko za kwanza, akapewa na watoto wengi. Nami nakutangazia kwa jina la Bwana, haijalishi unapitia ugumu kiasi gani, usitamke tamko la kumlaumu Mungu. Na ikiwa ulitamka leo, tubu. Haleluya. Mbele yako kwa neema ya Bwana, kabla hajakuhamisha hapa duniani, sikiliza hili, ni la kwako, atakurejeshea furaha kuliko ya awali, kubwa kuliko ya awali, ili akuthibitishie katika machungu yako yote alikuwa anakuona. Mungu hakupigi, Mungu hakuadhibu kama unavyodhani. Shetani amekushambulia kwa sababu ya uaminifu wako. Usiachilie uaminifu, baki na Bwana hadi mwisho. Naomba usimame naposoma neno haya. Sikiliza fungu la kwanza, sura 38. Utaandika alafu utaisoma mwenyewe kule nyumbani, ila nitaka nisome haya ukiwa umesimama. Hapo Mwenyezi Mungu alimjibu Yobu kutoka dhoruba, nani wewe unayevuruga mashauri yangu kwa maono yasiyo na akili? Kule mwanzo anatajwa alikuwa mkamilifu. Hapa Mungu anamwambia maono yako hayana nini? Akili. Jikaze kama mwanamume, nami nitakuuliza nawe utanijibu. Sura ya 40 fungu la 2 mpaka la 8 utasoma kwa muda wako. Je, mwenye kuchunguza makosa utashindana na Mungu mwenye nguvu? Wewe unayebishana nami Mungu, basi jibu mambo haya. Mimi sifai kitu, nitakujibu nini? Na ufunga mdomo wangu. Nilithubutu kusema na sitasema tena. Nilisisitiza lakini sitaendelea kusema. Ayubu huyo anakiri. Je, unataka kweli kubatilisha hukumu yangu, kuniona nina hatia, ili wewe usiwe na hatia? Na mimi nakwambia uliyeko hapa, nitazame. Sio kwamba Ayubu alikuwa hana makosa, alichemsha mwishoni. Mungu anakuja kumwambia unahitaji kusema kwamba wewe huna hatia. Na mimi nakwambia uliyeko hapa, Haijalishi magumu yapo kiasi gani, Mungu atabaki kuwa mwenye haki, sisi tutabaki kuwa wakosaji. Kinachotuokoa ni neema na huruma zake peke yake. Katika miaka ya Yobu iliyofuata, Mwenyezi Mungu alimbariki zaidi kuliko hata alivyokuwa amembariki pale awali. Akawa na kondoo 14,000, akawa na ngamia 6,000, ng'ombe 2,000 na punda majike 1,000. Mwisho wako utakuwa bora kuliko mwanzo wako. Ninapokwenda kwenye maombi haya, nasikia msukumo wa Roho Mtakatifu ndani ya moyo wangu juu ya mtu yeyote ambaye anasema, mchungaji, ni kana kwamba Mungu anasema nami leo, nimefikia kiwango cha uzi wa matumaini kama unakatika, ila kwa maneno haya nahitaji nguvu mpya, na tubu kama Ayubu, nahitaji Bwana nitendee jambo. Ninaposema hivi sina maana ya kwamba jambo dogo, na maana jambo zito ambalo hata ukimsimulia mtu hawezi kukuelewa. Mtu wa namna hii, tembea uje hapa mbele tuombe pamoja. Unasema kwa kweli kibinadamu nimefika mwisho, ikiwa kuna faraja nahitaji ni leo, ili Bwana ishikilie kamba yangu tena, nipate nguvu ya kumalizia kilichosalia. Kwa nini nasema hivi? Ayubu aliteseka na magonjwa, inakadiriwa miezi 9 ya kuugua kitandani. Ikiwa unasema nahitaji nguvu ya kumalizia miezi yangu iliyobakia, nisimkane Bwana. Sogea, sogea. Unaweza ukageuka upande wangu huku, nigeukieni mimi, nigeukieni. Katika wenye dhambi ndimi mkuu wa, ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa. Akamimina damu ni upate uzima. Ajabu pendo lake, pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, lidumulo milele, lililo nitafuta ingawa sikumpenda, ingawa sikupenda, ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu, ajua haja zangu, huzuni zake zangu, huzuni zangu zake, hata katika vita akiwapo salama. Naomba urudie fungu la 3, ndio linagusa zaidi hapo. Ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote, ajua haja zangu. Huzuni zangu zake, hata katika vita akiwapo salama. Ili fungu la mwisho lina maneno haya: Hata katika vita akiwapo salama. Maana yake ni kwamba hatuombi tuondolewe vita, hapana, ila tunaomba tuwe na Yesu. Haleluya. Mimi sijui ugumu unaopitia, ila nakuombea mambo yafuatayo. Bwana akupe nguvu umalize miezi hiyo salama. Jambo la pili, Bwana akupe baraka kuliko ulivyopoteza. Haleluya. Fumba macho yako, kila mmoja popote ulipo, uwe kule uwe hapa, uwe unatuangalia kwa njia ya televisheni mtandaoni, popote ulipo, fumba macho yako au tafuta namna nzuri ya kuomba. Omba ndani ya moyo wako, omba ndani ya moyo wako, omba ndani ya moyo wako. Usiombe mengi, mwambie Bwana, nipe nguvu ya kumalizia muhula wangu wa majaribu. Baba yetu na Mungu mtakatifu, watoto wako wamepiga hatua, wengine wako mbali. Ombi lao kubwa, wape nguvu ya kumalizia miezi iliyobakia. Ikiwa Ayubu alikuwa kitandani kwa maumivu yale miezi 9 bila kupata usingizi, kwa makadirio tu ya wasomi wa kibinadamu, huenda ikawa ni zaidi, bila nguvu yako asingeliweza kufika popote. Kuna mtoto wako hapa, katika kuugua kwake na changamoto zake, alitamka maneno yasiyo na akili kama Ayubu alivyotamka karibu na mwisho. Mara nyingi mwishoni kunakuwa kugumu zaidi. Naomba ukamshikilie mtoto wako anapotubu kama Ayubu alivyotubu. Asante, maana tayari umesikia kilio chake. Mpe nguvu ya kuanza upya. Mfalme wa amani, kuna mtu hapa katika ugumu wake anaopitia alikengeuka hadi akaenda kutafuta msaada kwa miungu mingine, na amesikia somo hili leo, anatubu kwa machozi ya ndani anapoomba msamaha. Asante kwa kuwa umemsikia. Kama vile mashariki na magharibi visivyokutana, asante maana dhambi yake hutaikumbuka tena. Anaanza ukurasa mwingine. Lakini nakusihi jambo hili, ukampe maisha marefu yenye baraka, ukampe baraka kuliko alikotoka, ili katika ulimwengu wa roho ikawe ni ushuhuda ya kwamba hukumwacha. Kuna mtu ambaye huenda marafiki, ndugu wa karibu wamemwacha, anajisikia amesimama peke yake, na kuomba leo ukamthibitishie hayuko peke yake, uko pamoja naye. Kuna ambao wako hapa ni wagonjwa, wapatie uponyaji. Ninakutukuza, ninakushukuru, maana kuna wengine maombi ya leo sio kwa ajili ya tukio ambalo wanalipitia, hapana, ila maombi ya leo ni kwa ajili ya tukio ambalo liko mbele, hata hawajijui kwamba liko mbele yao. Kwa maombi haya wape ushindi huko wanakoelekea, na hata wakishinda wasijiinue wao, wakuinue wewe. Ninakutukuza sana, maana unakwenda kutenda zaidi ya vile tuombavyo. Ikiwa kuna mtu alikuja kwenye mkutano huu akiwa na uchungu moyoni, aondoke na shangwe na furaha moyoni, maana umesikia kilio chake. Bariki biashara zao, bariki kazi zao, bariki familia zao, bariki miili yao. Ikiwa ulimponya Ayubu, ukamponye na mtoto wako anayekulilia leo. Asante maana umesikia. Asante maana umewajaza nguvu.
Kama usemavyo, nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nguvu hii ya kuanza kambi hili ikawe ni nguvu isiyo ya kawaida. Hakuna atakayerudi nyuma, kwa kuwa wewe uko upande wake. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana abariki.